Unaweza ukafunzwa na unaweza ukazoezwa. Unaweza ukazoezwa. Unaweza usiwe unaweza kuona rohoni, ingawa sikuombee usione, lakini unao uwezo kuyasense mambo ya rohoni kwa mwili wako huu. Hilo litawezekana kama utajitrain, utaufundisha mwili, alafu utauzoeza. Utauzoeza. Ukiufundisha na kuuzoeza. Daudi anasema katika Zaburi 63:1 kwamba mwili wangu unakuonea shauku Mungu, unakuonea shauku Bwana. Azungumzi roho, anajua yako maandiko anazungumza kuhusu roho yake, yako maandiko anazungumza kuhusu wewe nafsi yangu ya kutamani. Hapa anasema mwili. Mpendwa mtazamaji wa MS Online TV, ninakukaribisha tena katika mfululizo wa masomo ya kukujenga kiroho. Unapokusudia kwenda mbali sana kiroho, basi hauna budi kujifunza mambo ya kina ya kiroho. Kuna andiko ninalolipenda sana, Zaburi 42:7 inasema kwamba kilindi kinakipigia kelele kilindi. Deep calls to deep. Mtu anapokuwa yupo kwenye kilindi mbali, ndiko anapoweza akapata mambo ya kilindini. Kwa hiyo kwenye maisha yangu ya kiroho najizoeza sana, nipige hatua niende kilindini, nisibaki kwenye shallow water, mahali ambako kuna kina kifupi. Utayapata mambo yanayopatikanika kwenye kina kifupi. Lakini Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, akijua pale walipo wakishusha nyavu zao hawataweza kupata kitu kikubwa. Anawaambia kwenye Luka 5:4, akawaambia put out into the depth, twekeni mpaka vilindini, akijua huko watapata kitu. Kwa hiyo masomo ambayo tunaendelea nayo sasa hivi yanalenga kukupeleka kwenye kina. Nitataja kichwa cha somo letu la leo, alafu nitamshukuru Mungu tuendelee vizuri. Somo letu la leo linasema jifunze, jizoeze kuzijua na kuzielewa njia ambazo Mungu anasema na wewe. Jifunze na jizoeze kuzijua na kuzielewa njia ambazo Mungu anasema na wewe. Katika somo hili hatutajifunza mambo haya tu, hiyo ni title, lakini ndani mwake kwenye kichwa hiki cha ujumbe kumebebwa mambo mengi sana. Kichwa chetu kina mambo ya msingi. Jambo la kwanza ni jifunze, train. Train yourself, jifunze. Jambo la pili, jizoeze. Neno jizoeze anataja kama exercise yourself, ujizoeze. Kuna kujifunza alafu kuna kujizoeza. Yanaenda mambo mawili. Train and exercise yourself to know and to understand ways that God uses to speak to you. Unajifunza na unajizoeza. Jambo la kwanza ni kujua, la pili kuzielewa njia ambazo Mungu anasema na wewe. Naomba nimshukuru Mungu, alafu tutaingia moja kwa moja kwenye somo letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu. Jioni ya leo unakusudia kusema na maisha yetu, unakusudia kutuhamishia kiwango kingine. Ninalitukuza jina lako kwa sababu wewe uko hapa, Mungu wa roho za manabii. Ninaita roho ya ufunuo, ninaita roho ya ufahamu ikatufunike. Ninamwombea kila ambaye anatazama kipindi hiki kwa kupitia MS Online TV. Mungu, uweza wako, uwepo wako ambao ninauhisi mahali hapa, ukamguse ndugu mtazamaji huyu na kumhudumia mahali pale alipo. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaiweka session hii mikononi mwako tangu mwanzo hata mwisho. Nami kama chombo tu Bwana, unitumie, unitakase, kinywa changu ukijaze kwa maneno yako. Ni tayari Bwana, unitumie kama chombo, useme na watu wako kwa kupitia mimi. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Katika somo letu nitatoa ufafanuzi wa mambo machache kuhusu kichwa cha habari namna kimekuwa, alafu tutaingia kuanza kuchimba ndani sana mambo ambayo Mungu amekusudia leo kwa njia ya Roho Mtakatifu tujifunze. Kuna jambo la kwanza nimetaja, jifunze, kujifunza. Learn, train. Katika Tito 3:14 neno linasema, Mtume Paulo anamwambia mchungaji Tito, watu wetu wajifunze. Katika Ibrania 5:8 anasema ingawa alikuwa mwana, ingawa alikuwa mwana, anamzungumzia Yesu Kristo. Mstari wa 7 pale juu ametaja jinsi ambavyo akiwa katika mwili huu alimtolea yeye aweze kumwokoa na mauti, sala, dua pamoja na maombi pamoja na kulia sana. Sasa mstari wa 8 anasema ingawa alikuwa mwana ila alijifunza. Alijifunza. Mtume Paulo anasema katika kitabu katika Filipi sura ya 4 mstari wa 11 anasema kwamba nimejifunza. I have trained myself. Nimejifunza. Akitaka kumaanisha learning process, kuna kamchakato. Vile alivyokuwa Mtume Paulo akufikia tu ameshajua kila kitu. Kulikuwa na mchakato wa kumfanya awe vile alivyokuwa. Anasema I have learned. I have learned to be content. Nimejifunza. Kuna mchakato wa kujifunza. Sasa somo letu la leo linatuambia ujifunze. Alafu ukijifunza unajizoeza. Ujifunze na kujizoeza nini? Ujifunze na kujizoeza njia. Ukishajifunza na kujizoeza, unajifunza kuzijua, alafu na kuzielewa njia ambazo Mungu anasema na wewe. Neno kujifunza nimelitafuta kwenye vyanzo kadha wa kadha, lakini wamezungumza swala zima la kuaccumulate knowledge. Kuna maarifa ambayo mtu anakuwa anachukua hatua kwa hatua kuyaendea ili kuyajua, ili kuyaelewa. Huo ni mchakato unatajwa kama kujifunza. Kujifunza. Na katika somo letu la leo kuna kitu kinasema kuzoezwa, kujizoeza, you exercise. You exercise. Katika Waebrania 5:14 neno linasema kwamba akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua. Akili zao kwa kutumiwa. Utakumbuka vizuri kwanza mstari wa 12 anasema wakati mwingi umepita nanyi mnahitaji mwalimu wa kuwafundisha. Anasema ametaka kutofautisha pale chakula kigumu na maziwa. Chakula laini, maziwa ni kwa ajili ya watoto kiroho. Lakini anasema watu hawa wazima wanapaswa wapate mtu wa kuwafundisha chakula kigumu. Anasema chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima. Hawa watu wazima anasema akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa. Neno kuzoezwa ndilo linalotaja hapa kama ku exercise. Tuna walimu tunawekaga mazoezi, unaandika exercise, zoezi. Lengo lake linamfanya mtu awe imara kwenye kitu alichojifunza. Ndio maana unajitrain, unajifunza, alafu unaanza ku-exercise, unajizoeza. Katika Timotheo wa kwanza 4:7 alipokuwa anamwambia kwamba get rid, achana na hadithi za kizee, afu akasema afadhali jizoeze, exercise yourself into godliness. Jizoeze. Unajifunza, unajitrain, alafu unajizoeza, una exercise. Sasa mwanadamu, kiumbe mwanadamu anao mwili, anayo nafsi na ana roho. Kwenye moja ya masomo yangu nilitoa ufafanuzi kwamba mwili wa mwanadamu unahitaji kukua. Unapokuwa umeanzia tangu hatua ya chini kabisa ndani ya tumbo, mwili unaenda unakua. Tunasema growth, growth. Mwili unakua, lakini kuna nafsi. Nafsi inahitajika kujengwa. Nafsi inavyojengwa tunasema edification. The soul is to be edified. Nafsi inajengwa. Alafu kuna roho. Sasa roho yenyewe ni tofauti. Roho inahitaji kuwezeshwa. Kuna namna inakuwa empowered. Kuna namna inakuwa enhanced. Inakuja kuwezeshwa.
Anasema kwenye Mika 3:8 kwamba lakini mimi nimetiwa nguvu, nimejawa nguvu kwa Roho ya Bwana. Yaani unayo roho yako, lakini inahitaji iwe empowered. Roho ya mwanadamu inatiwa nguvu, inawezeshwa. Katika huo mstari kwangu kwenye Biblia nikawa nimepiga mstari nikaandika spirit empowers spirits. Roho zinatiwa nguvu, zinawezeshwa na roho nyingine yenye nguvu. Katika somo langu lipo kwenye MS Online TV la kuishi maisha ya asili kwa namna isiyo ya asili, nimezungumza jinsi ambavyo roho ya mwanadamu inaweza ikawezeshwa na roho nyingine yoyote tu ikawezeshwa. Ikawezeshwa. Unaweza ukawa roho ambayo iko dhaifu inatiwa nguvu na roho yenye nguvu. Yesu Kristo anaposema kwenye Matendo 1:8 kwamba mtapokea nguvu, you will receive dunamis, you will receive power. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu haiji kutuwezesha kubeba mifuko mitano ya cement kwa mara moja. Alikuwa anazungumza swala la the Spirit will empower your spirits. Huyu roho atakayekuja anazo nguvu zinazozidi nguvu zote, dunamis. Hiyo nguvu ikija inaziwezesha roho zetu. Hakuna mtu kwa kujazwa Roho Mtakatifu, alipojazwa Roho Mtakatifu akawa na uwezo wa kuusukuma ukuta uanguke, lakini kule rohoni alikuwa amepata nguvu, uwezo wa kuangusha ngome. Ngome sio kama ukuta wa kawaida. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 10:3-4 anasema ingawa tunaishi katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa namna ya kimwili, kwa maana silaha zetu si za mwili. Hatuna SMG AK47 ya mwilini. Akasema lakini hizo silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Anaposema zina nguvu katika Mungu, anazungumzia divine strength. Anasema zina nguvu kiasi cha kuangusha ngome. Kwa hiyo ile nguvu tulivyoipokea kwa kuwezeshwa kule rohoni, huku nje huenda nikahitaji msaada kubeba mzigo, lakini kule rohoni, kwa sababu the spirit empowers spirits, roho yangu kule rohoni ina uwezo wa kuangusha ngome. Na ngome sio ukuta wa kawaida. Niliwahi kutoa mfano kuhusiana na ngome jinsi zilivyokuwa zikijengwa. Ukisikia here is a stronghold, kuna fort, a fortress, kuna ngome. Upana wa ukuta wa ngome, zimesalia ngome. Ukienda Kenya wana ngome pale, kuna ngome inaitwa Fort Jesus, ngome ya Yesu. Nimetembelea Zanzibar, nimekuta kuna ngome kule Mji Mkongwe, sijui na wapi. Ukisikia ngome haina ukuta kama uliojenga nyumbani kwako wa kawaida, hiyo inaitwa ngome. Sasa silaha tulizonazo, nguvu tulizonazo rohoni zinaweza hata kuangusha ngome, zinaweza zikaangusha ngome. Sasa kwa sababu roho zinawezeshwa, jambo la kwanza la msingi ninaomba ufahamu kwamba kwa habari ya kujifunza na kujizoeza, mwili wa mwanadamu ambaye ana mwili, nafsi na roho. Mwili unakuwa, nafsi inapaswa kujengwa, na roho inapaswa kuwa empowered, inapaswa kuwezeshwa. Lakini kwenye swala la kujifunza na kujizoeza, kwa watu wa kiroho wanaweza wakazoeza, wakajifunza miili yao. Miili inaweza ikafundishwa njia ambazo Mungu anasema na wewe. Mwili unaweza ukafundishwa. Naomba unisikize kwa makini, maana kuna siri ambazo Mungu anakwenda kusema na wewe siku ya leo. Kuna hatua utaipokea ya kuanza kutembea kwa upya kwenye maisha yako ya kiroho. Sasa mwili tulionao unaweza ukaufunza, ukaufundisha, na unaweza ukauzoeza kujua na kuelewa njia ambazo Mungu anasema na wewe. Nitapiga hatua. Wengi wanatarajia hapa niseme Mungu anaweza kusema na wewe kwa ndoto, Mungu anaweza kusema na wewe kwa sauti. Hayo ni yale tunayasikia siku zote. Kuna kingine, kuna hatua nyingine yako mbele natamani uifahamu. Mwanadamu anaweza akautrain mwili. Mwili unaweza ukafundishwa na ukazoezwa kujua na kuelewa njia ambazo Mungu anatumia kusema na wewe. Mungu anaweza kasema na wewe kwa kupitia mwili wako, anaweza kasema na wewe kwa njia ya nafsi yako, na anaweza kasema na wewe kwa njia ya roho yako. Sasa mwili unaweza ukaufundisha. Mwili unaweza ukaufundisha. Ninaomba hapo kwa hatua ya kwanza nifundishe kwa habari ya namna ambavyo mwili huu. Ninasoma Ayubu sura ya 4 mstari wa 15. Anasema hivi: ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilinisimama. Huyu ni rafiki yake Ayubu, anaitwa Elifazi. Elifazi Mtemani alikuwa akitoa hekima yake, lakini kwenye kuzungumza akaongea mambo ya kiroho yaliyowahi kumkuta kwenye experience, kwenye uzoefu wake wa maisha ya kiroho. Akasema roho ilipita mbele yangu. Hapa anapotaja roho ni the spirit, pepo ilipita mbele yangu. Spirit, roho ilivyopita mbele ya uso wake, anasema nywele za mwili wake zikamsimama. Sasa hapo azungumzi mwili wa kiroho, anauzungumzia physical body, mwili wake huu mwili wa damu na nyama. Roho ilipita, lakini kilicho sensi kwake, azungumzi swala la mwili wa kiroho, mwili wake huu mpaka nywele, vinywele zikasimama. Ila ilipita roho. Na haya mambo yalimtokea, aliyaona kwa njia ya ndoto, aliyaona mwili wake, aliweza kuingia katika ulimwengu wa roho. Akiwa huko kuna mambo yalitokea. Nimemzungumzia kwenye masomo ya ndoto jinsi ambavyo alipata mambo ya upotovu. Utayaona haya masomo katika MS TV yako masomo ya mfululizo kuhusu ndoto, nimezungumza kisa hiki. Lakini yeye alipata upotovu toka katika maono yake. Roho iliyopita ilikuwa ya kutoka kwa Mungu, unaweza akapata taarifa ambazo hazikuwa sawa. Swala ambalo leo nimejifunza kwenye andiko hilo hilo ni jinsi ambavyo mwili huu unaweza ukafunzwa na unaweza ukazoezwa. Unaweza ukazoezwa. Unaweza usiwe unaweza kuona rohoni, ingawa sikuombee usione, lakini unao uwezo kuyasense mambo ya rohoni kwa mwili wako huu. Hilo litawezekana kama utajitrain, utaufundisha mwili, alafu utauzoeza. Utauzoeza. Ukiufundisha na kuuzoeza. Daudi anasema katika Zaburi 63:1 kwamba mwili wangu unakuonea shauku Mungu, unakuonea shauku Bwana. Azungumzi roho, anajua yako maandiko anazungumza kuhusu roho yake, yako maandiko anazungumza kuhusu wewe nafsi yangu ya kutamani. Hapa anasema mwili, yani aliutrain mpaka mwili umtake Mungu. Kwa maana kwamba kama Mungu angeshuka uwepo wake, alikuwa na uwezo wa kuutambua uwepo wa Mungu kwa mwili. Ndio maana leo tunajifunza jinsi ya kuufundisha mwili. Huu mwili huu unaweza ukaufundisha na ukauzoeza. Na haya mambo kwa nini Mungu amenipa kufundisha? Kwa sababu na mimi alinifundisha tayari. Mwaka 2004 wakati Yesu ni kama ananiita wokovuni, alinipa neema. Maana nitakuja kuzungumza huku mbele jinsi ambavyo mtu anaweza akaipata moja kwa moja, mwingine akaipata muda anafundishwa, na mwingine hata akaambukizwa. Nitazungumza hayo mambo mbele kidogo nitapofika sehemu jinsi ya kuifundisha na kuizoeza roho. Sasa wakati huo Mungu akataka aanze kunifundisha kwamba ninaweza huu mwili wangu nikaufundisha na nikauzoeza. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni halisi. Mungu alinipa neema ya kuweza kuhisi. I could feel ule uwepo kama umeshuka, nilikuwa na uwezo wa kuuhisi, yani kuweza kuuhisi uwepo kwa mwili wangu huu wa nje. Kwa mwili wangu wa nje. Sitaki sasa watu waanze kuja kwenye mahali ambapo watakuwa wanatafuta ni muda gani atakuwa anasikia. Maana vitu vingine vya kiroho vinafanyika tu very automatic. Lakini mwili huu nilikuwa na uwezo wa kuhisi. Uwezo wa kuhisi kama kuna uwepo. Sasa naomba tuelewane hapo. Uwepo unapokuja kwa namna ya kiroho, rohoni ni rahisi kuutambua. Lakini na sio watu wote, kama mtu hajajifunza na kujizoeza, anaweza akaweza kuhisi mambo ya kiroho kwa mwili wake. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameamua kunipa hilo darasa, nikawa na uwezo wa kuweza kuhisi uwepo kwa mwili. Elifazi anasema roho ilipita, pepo ilipita mbele yangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Iliyo pepo alikatanisha, lakini aliweza kusense, aliweza kuhisi kwa kupitia mwili wake. Nakumbuka wakati fulani uwepo wa Mungu ulikuwa ukishuka, niliweza kuuhisi kwa mwili huu.
Na nilipokuwa nikaanza kujizoeza. Mara ya kwanza ilitokea kama ajali tu, nikasikia umeshuka moto mwingi. Ule moto ulikuwa umeshuka moto mwingi, moto kama moto unaounguza. Lakini ukweli ni kwamba haukuwa unaniunguza. Haukuwa unaniunguza. Kwa hiyo nikajua, oh, kumbe uwepo wa Mungu, na hicho ni kitu ambacho dini zilisahau kutufundisha. Kwa nini ujifunze masomo ya kiroho? Kwa sababu kuna mambo ambayo dini haitakwambia. Nimekutana na mtumishi wa Mungu mmoja tukiwa tunasoma wakati huo sekondari, alikuwa anaona ndoto, anaona maono, akiyapeleka kwa viongozi wake wa kidini wa nyakati hizo, akiwaambia jamani, mimi mbona nikilala naona na hiki, naona na hivi, naona na hivi. Wakamwambia hayo ni mawazo tu, hayo ni mawazo tu, tulia. Sasa huyu mtu ana mambo ana experience, kuna ujuzi wa kiroho anaupitia, lakini kwa sababu yamekosekana maarifa, anajaribu kuyapeleka kutafuta msaada, anaambiwa kwamba hayo ni mawazo tu. Kwa hiyo kuna mambo dini haikutuambia. Dini haikuwahi kutuambia kwamba Mungu yuko, at least God is real, kwa kiasi cha kwamba ninaweza nikafunga mlango nyuma yangu, nikaingia ndani, nikamwita Bwana, nikamwita Bwana, nikamwita Bwana, na uwepo wake ukashuka, na nikahisi kwamba uwepo wa Mungu umeshuka. Ni muhimu kujifunza na ni muhimu kuzoeza mwili. Sijazungumza kuhusu nafsi, sijazungumza kuhusu roho, ninazungumza kuhusu mwili. Huu mwili ukiufunza na ukiuzoeza utakusaidia. Hebu niambie, uwepo wa Mungu umeshuka mahali ulipo. Uwepo wa Mungu umeshuka. Kuna watu watasema Agano Jipya Mungu ameamua, Yesu amesema mtu akishaniamini nafanya makazi ndani yake. Hayo nayafahamu. Uwepo wa Mungu utakaposhuka, hilo halijabadilika. Uwepo wa Mungu utakaposhuka, annunciation, kama kuna utembeleo, divine visitation itajulikana. Swala la Mungu anakaa ndani yako liko wazi kabisa. Lakini kama kuna divine visitation, kuna utembeleo wa kimungu, unapaswa uwe na uwezo wa kuuhisi kwa mwili wako. Petro wakati amepanda juu ya dari kuomba, haina maana hakuwa na Mungu moyoni mwake, haina maana Yesu hajafanya makao, lakini visitation ikitokea unapaswa uwe na uwezo wa kusense kabla ya kuona kwa roho, kabla ya kuhisi kwa nafsi na kujua kwa kupitia nafsi yako. Mwili wako huu unapaswa uwe na uwezo wa kujua ukahisi. Ndio maana somo letu linatuambia jifunze na jizoeze kujua na kuelewa njia ambazo Mungu anasema nawe. Sasa baada ya hapo nikawa nasikia raha, maana nishajua kuna connection. Nikifika mahali fulani wa kujiunganisha na Mungu, kuna uwepo utakuja. Utakapokuja, kabla sijaona macho yakafunguka nikaona kwa roho, mwili wangu ulikuwa na uwezo wa kusense. Na hilo sio kwamba limeondoka. Popote ambako uwepo wa Mungu au wa shetani, ikae sawa, utakuwepo. Naweza nikasense kabla ya mafunuo mengine, nikasense kwa mwili wangu kwamba kuna uwepo hapa. Sasa inaweza kuwa ni God's presence au ikawa ni uwepo wa shetani, lakini unapaswa uwe na uwezo wa kusense, ukahisi hapo na ujadili mwili wako. Ndugu mtazamaji wa MSTV, sizungumzi vitu vya kiroho sana hapo, ninauzungumzia mwili wako huo. Mwili wako unapaswa uwe na uwezo wa kusense. Na kwa sababu hiyo nikawa I used to enjoy, nikawa nafurahia, nikawa natafuta mazingira ya utulivu sana yasiyo na watu. Kuna siri nyingine tunajifunza kwenye Biblia. Unaona kwenye Biblia unasoma Luka labda 6:12, unasikia Yesu akatoka akaenda mahali pasipo watu, anasaka kwenye a solitary place, at a solitary place. Anatafuta nini? Kuna aina ya utulivu ambao unaweza kuwa unavuta uwepo wa Mungu, huo wa kusense kwa mwili wako. Sasa nikawa natamani niwe napata nyakati za binafsi, nikawa naweza nikaona mazingira haya hayana watu kabisa na hakuna watu na ni usiku, nenda najifungia hapo, siendi kusinzia uweponi mwa Mungu, nikiwa niko kabisa vizuri, ila ndani mwangu kuna shauku. Alafu kwa sababu nilishajifunza, nikawa naendelea kujizoeza. Nilikuwa nikifanya namna hiyo ili kujizoeza. Huo ni wakati wa mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa naweza kwenda kukaa juu ya benchi, nikaanza kumwabudu Mungu. Hapo sio swala la muda alipo tena. Nikaanza kumwabudu Mungu. Nikaanza kumwabudu Mungu.
Nikaabudu, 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 nikaabudu. Nikaanza kunena sifa za Mungu. Yaani nazungumza sifa za Mungu, na mwabudu Mungu kwa moyo wangu, na mwabudu Mungu kwa moyo wangu. Kuna umbali nilikuwa nikishatembea, nikishafika ule umbali, Mungu yupo. Dini haikutuambia ukweli sana kuhusu Mungu. Dini itaka ituache tu ni watu wa kwenda kusali na kuondoka. Tukidhani Mungu yupo kwenye lile jengo la kanisa, tunaenda kusali na kuondoka. Kumbe dini ilipaswa ituambie ukweli kwamba God is real. Mungu ni halisi. Wewe kijana unaweza ukakaa peke yako bedroom, umefunga milango kwenye utulivu, ukaanza kuzungumza na Mungu mpaka ukamhisi Mungu kwa mwili wako. Na ule uwepo ukishuka, kama utakuwa uliwahi kutokea mara moja ukauhisi, anza ukianza kuhisi kwa mara ya kwanza, first experience imekujia kama uzoefu kwa mara ya kwanza, unaanza kujizoeza, unaanza kujizoeza. Nikawa nimeshajua connection. Kwa hiyo natafuta namna mazingira, nikifika pale naweza nikakaa ndani ya dakika hata 40, nikiweza kumaintain, nikaweza kujitunza katika ile hali ya ule utulivu wangu wa kumwabudu Mungu, nasikia tu uwepo wa Mungu umeshuka. Sijui umetokea upande gani, yani ni kwa ghafla tu, ni kwa ghafla tu, ni kwa ghafla tu. Na ulikuwa ukishuka unajua umeshuka. Kuna muda mwingine kinadondokea kitu kama cha moto pap, kinasambaa. Ule uwepo unanipa kufurahia mbele za Mungu. Yaani nitaendelea kuogelea kwenye ile wingu la uwepo, nitaogelea. Na hapo sasa swala la kujali ratiba, muda umekaaje, linakuwa limeondoka. Kwenye ule uwepo wa Mungu huwezi kuwa na haraka. Tunakuwaga na haraka zetu tu kwa sababu ya kukosa uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukikosekana, lazima utakuwa una haraka. Lazima utakuwa una haraka. Haya mambo ya faster faster. I say fanyeni haraka haraka, praise team ongezeni nyimbo mbili haraka haraka, tuna ratiba nyingi. Uwepo wa Mungu ukiwa haupo, hamna sababu ya kutokuwa na haraka. Uwepo wa Mungu ukishuka, haraka inafichwa mbali. Kwa hiyo na kutoa kwenye mafundisho ya kidini ya kudhani Mungu yuko mbali sana, na uanze kujua kwamba Mungu yuko karibu na wewe. Anza kujifunza, anza kujizoeza. Cha kwanza ninazungumza kuhusu kuuzoeza mwili wako. Kwa namna hiyo hiyo Mungu alivyonifundisha kuhusu kujizoeza kuhusu uwepo wake. Yaani ulikuwa ukiwepo na usikia kwenye mwili. Kwa namna hiyo hiyo uwezo huo ukapanuliwa, nikawa naweza kuhisi uwepo wowote kinyume na Mungu ukiwepo. Na hapo sasa kuna muunganiko kati ya moyo wako mwanadamu pamoja na huo uwepo unaokuja kusikia, maana utakisikia kwa mwili. Kwa hata ule uwepo wa Mungu unaweza kuhisi kwa mwili, utaona una uunganiko na ndani yako. Kuna amani itakuwa imeizama kule ndani, ikiwa ina uapprove, inauthibitisha huu uwepo uliousikia huku nje. Siku moja nikiwa kwenye ibada, niko tu niko Pugu Sekondari. Imeshapita miaka mingi kwa sasa, miaka karibia 17. Nikiwa ibadani, uwepo kama ule unaosikia wa Mungu, nikaona umeshuka. Lakini wale umeshuka, alafu roho ndani yangu inaukataa. Ule uwepo umeshuka, mashauri ninayoyapata nikiwa kwenye ule uwepo, naona ni mashauri ya kupotosha. Kama utakumbuka vizuri na Elifazi alisikia maneno ya kupotoka. Alipoingia kule rohoni, akaanza kusikia mambo mengine. Sasa nikawa nimejua kutofautisha kwa kupitia mwili wangu. Nimeweza kutofautisha God's presence, uwepo wa Mungu unapokuwa umeshuka, na ukija hata uwepo umekuja kama ume counterfeit, ukija uwepo nataka kufanana na ule niliosikia wa kimungu, nitajua tofauti yake kwa mwili wangu. Kwa mwili wangu. Na nikupe sasa faida ya muhimu. Unaweza ukawa umeenda eneo in a new locale, umefika kwenye mazingira mapya kabisa, lakini hayo mazingira mapya kama yana uwepo wa giza, utayasikia kwa mwili wako, sio roho, kwa mwili. Siku moja nilikuwa naomba na dada mmoja yuko alikuwa nchi za Uarabuni anafanya kazi. Akaniambia huku ninapofanya kazi kuna chumba ameniambia mabosi nisiingie. Lakini nasikia kuna movement, akifunguliwi mlango, kuna movement kama kuna shughuli na watu, kuna mambo yanaendelea. Na nikisikia kama wanatoka eneo lote la sitting room, nasikia kuna joto kama kuna umati mkubwa wa watu. Hawaoni kwa namna gani, ila anaweza akafeel.
Muda nimekaa kwenye kiti huku nilipo, naomba kwa kupitia simu. Kila anachoniambia yeye kule nilikisikia huku kwangu kwenye mwili nikiwa nimekaa kwenye kiti. Sasa mwili huu ulikuwa mwili wangu umeshazoezwa. Hakuna mabadiliko ya hali ya hewa, kama kuna changes in weather conditions, kama kuna mabadiliko yametokea kwenye hali ya hewa ya joto, baridi, nitayajua. Lakini kunaweza kukatokea mabadiliko ya hali ya hewa yakiwa yanaujulisha mwili wako kwamba hapa kuna hii hali ya hewa unayoisikia tofauti ni uwepo. Eneo lolote kukiwa na spiritual beings, hata vile viumbe vya kiroho vikiwepo mahali, hata kama macho ya kiroho hayataona, unapaswa kwa mwili wako uweze kuhisi. Unapaswa kuhisi kwa mwili. Mmoja wa wahubiri ninaowafuatilia anasema alikuwa amekaa zake airport ametulia, lakini kumbe kulikuja kiumbe cha kiroho. Kwenye somo hili tunaweza tukajifunza, nitataja hapa mbele aina za viumbe vya kiroho. Huyu aliona mmoja ya wale viumbe ambao wanaitwa walinzi wa mji. Anasema aliposimama tu nyuma yake akahisi kuna kitu. Kwa hiyo roho inapaswa kuwa, mwili wako uwe na uwezo wa kuweza kuhisi. Unaweza ukaingia kwenye chumba ambacho kina nguvu zingine zimewekwa. Kabla ya mwili, kabla ya nafsi yako, kabla ya roho yako, unapaswa kuwa na uwezo wa kusense kwa mwili. Kwa sababu gani? Huu mwili wa mwanadamu unaweza ukaufundisha na unaweza ukauzoeza. You can train your body. You can exercise mwili wako uanze kuelewa lugha za kiroho, kuelewa mambo, njia ambazo Mungu anazitumia kusema na wewe. Hapo nazungumza kwa habari ya mwili, kwa habari ya mwili. Na kitu kingine tena ni kuhusu roho ya mwanadamu. Naomba nisome Wimbo Ulio Bora, ndio andiko langu la msingi sana kwenye kuifundisha na kuizoeza roho. Wimbo Ulio Bora sura ya 6 mstari wa 12 anasema hivi: kabla sijajua, roho yangu ilinileta katikati ya magari ya wakuu. Kabla sijajua, roho yangu ilinileta. Sasa unaweza ukaona hapa namna ambavyo roho huyu anazungumza Suleimani hapa. Wimbo Ulio Bora anamwimbia mwanamke Mshulami, lakini humu ndani kuna siri nyingi za kiroho. Anasema kabla sijajua, roho yangu ilinileta katikati ya magari ya wakuu wangu. Roho yako unaweza ukaifundisha, roho yako unaweza ukaizoeza. Haleluya, watu wa Mungu. Katika kitabu cha Wafalme unaona siri moja ya ajabu sana kwenye Wafalme wa Pili 6, utaanza 14 mpaka 18. Lakini pia utakutana tena na kisa kingine ambapo Elisha anazungumza na Gehazi. Gehazi ameondoka pale alipokuwepo akiwa mbali. Elisha akusema Mungu amenifunulia. Elisha hajasema kwamba sijui nimeona kwa namna gani. Akamwambia, je, amemuuliza ulikuwa wapi? Akajibu, oh, mtumwa wako hakwenda mahali popote. Elisha anamwambia hivi, je, roho yangu haikwenda pamoja na wewe? Roho yangu haikwenda pamoja na wewe. Roho ya Elisha roho yake ilikuwa trained. Roho inaweza ikafundishwa. Baada ya kufundishwa unaendelea na mazoezi. You exercise your spirit. Unaendelea kuizoeza. Kwa hiyo Elisha alikuwa na uwezo kwa sababu ameifundisha roho yake na amejizoeza. Alikuwa na uwezo akiwa amekaa pale dirishani, roho yake ikaenda kushuhudia mambo mengine. Hilo jambo linathibitishwa na maandiko mengi. Utakumbuka kwenye hiyo hiyo Wafalme wa Pili sura ya 3, mfalme hapa wa Moabu analalamika kwa officials wake, analalamika kwa watu, kwa wafanyakazi kwamba nyinyi msiponiambia nani anatoa siri, msiponiambia Sasa mtu mmoja akamwambia, yeye mfalme, bwana wangu, usije ukawaghadhibikia watumishi wako. Kuna mtu wa Mungu kule, kuna mtu wa Mungu kule Israeli anao uwezo wa kusema habari zako ukiwa chumbani. Yaani upo chumbani, kama unaongea na mke wako kwa siri, ye kule anaweza akabeba hayo mambo akayapeleka kwa mfalme wake, akavujisha habari. Elisha anawezaje kuchukua mambo ya chumbani kwa mtu akayapeleka? Ni kwa sababu roho yake ilifundishwa, baada ya kufundishwa ikazoezwa. Na hapo sasa ninaomba niende kwa kina zaidi. Kabla ya hilo naomba nimalizie swala la nafsi tu kwa ufupi ili tuchambue kwa kina zaidi kuhusu roho. Yeremia 4 mstari wa 19, Yeremia 4:19 anasema hivi: mtima wangu, mtima wangu, akimaanisha moyo. Naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Yeremia anazungumza, nafsi yake imesikia, nafsi yake imezoezwa. Ndugu zangu, kama kuna vitu tunatofautiana rohoni, ni umejizoeza kiasi gani mwili wako, umejizoeza kiasi gani nafsi yako, umejizoeza kiasi gani roho yako. Unaufundisha mwili, unafundisha nafsi, unaifundisha roho, alafu unafanya mazoezi. Unafanya mazoezi. Sasa naomba nizungumze kitu kimoja cha muhimu sana kuhusiana na anga la kiroho. Kuna kitu kinaitwa Kiebrania rikaya. The firmament, the expanse. Mtu anakuwa nayo anga yake ya kiroho. Mwili hauhitaji anga ya kiroho. Nafsi ambayo kwenye nafsi kuna hisia, kuna utashi, kuna vyote hivi, akili, maamuzi vimeambatana na nafsi. Huko hatuhitaji hiyo spiritual firmament, anga hilo la kiroho. Lakini roho inakuwa ina anga lake. Naona neno msifuni Bwana katika anga la uweza wake, kunakuwa na the firmament. Sasa roho ya mwanadamu inaambatana na anga la kiroho. Anga la kiroho linapaswa kufunguka. Anga la kiroho linapaswa kufunguka. Niliwahi kuwa na mtumishi mmoja nikamwambia, katika maisha yako ulishawahi kulala afu ulivyolala ukaona kuna ushindani, mkashindana, mkafanyaje, ukaonaona? Akamwambia a. Sasa anga la kiroho likiwa halijafunguka, unaweza ukadhani una nguvu nyingi au ukadhani unalindwa sana, kumbe kuna kodi za kiroho zimefungwa, hazijafunguliwa. Hazijafunguliwa. Na sio kwamba hapo ndo safi sana. Mtu anaweza tukasema yupo kwenye hatua nzuri ni ambaye anga yake ya kiroho imefunguka. The spiritual firmament inapaswa iwe imefunguka. Ile anga ya kiroho ya mtu ikifunguka, ataanza kuyaona mambo ya kiroho. Ataanza kuyaona mambo ya kiroho. Sasa naomba niweke yote matatu kwa ujumla. Katika somo langu la vita vya kiroho nimetoa mfano namna ambavyo vita za kiroho baada ya kuziona ndotoni zikawa zinakuja, nikawa naweza kuzisense kwa mwili wangu. Siku moja natembea tu barabarani hivi, nikashtuka ghafla, nikawa naona na ni jioni, kupo gizani, nikawa naona ghafla nahisi joto na baridi vyote kwa pamoja. Tayari hapo Mungu alikuwa ameniingiza kwenye darasa la kuanza kunitrain kuhusu vita vya kiroho, kunifundisha. Wakati nashangaa inawezekanaje joto na baridi vyote nivione kwa mara moja. Na jioni nipo eneo lenye giza, kuna giza totoro. Nikasema hii inawezekanaje? Nikashangaa ghafla nasikia mkanda umevibrate kama unazunguka kwa haraka, mpaka nikaushika kwa mikono hivi. Sasa zile vita za kiroho hizo ni kama notifications, zinakuja kama taarifa kwamba tayari kuna ushindani. Lakini hata kama sijausikia kwa masikio yangu ya ndani, hata kama sijaona kwa macho ya kiroho, mwili wangu uliweza ukagundua kwamba kuna kitu kinaendelea. Nikajipanga tayari kwa kufanya ushindani wa kiroho. Sasa kwa nini mtu anakaa mahali kwenye uchawi Agundui chochote. Mwanzoni tunaweza kusema huyu mtu kwa sababu analindwa sana, kwa hiyo ndio maana aguswi. Lakini ukweli ni kwamba kama firmament ya kiroho ya mtu, lile anga lake la kiroho likiwa limefunguka, hauwezi ukakaa siti moja na mchawi usisensi chochote, maana kutakuwa na forces zinazo repel. Kuna kani hapo, nguvu ziko kinyume, zitakuwa zinakataana. Huu ni ufalme mwingine, ila ni ufalme na huu ni ufalme. Huu ni ufalme na huu ni ufalme. Hamwezi mkakaa kwa amani. Hamwezi mkakaa kwa amani. Lazima zile nguvu zita sense kwamba kuna kitu kingine hapo. Na ambaye anga imefunguka ni mawili. Anaweza kasensi kwa mwili wake. Kulikuwa na watu wanaiba wakiwa tayari wana madawa. Nilikutana na mtu wa namna hiyo, nilipopeana naye mkono hivi, mkono wangu, kukawa kama na mawasiliano kwamba kuna wengine huenda anawaibia kwa njia hiyo, lakini kukawa kama kuna mawasiliano, nikasikia mpaka kwenye moyo mapigo yameongezeka ghafla. Nikagundua, nikapandisha na mimi kiwango cha imani, nikafanya ushindani naye kwa njia ya kiroho. Hatushindani na watu wenye nguvu wa ufalme mwingine kwa njia za kimwili. Hatufanyi vita kwa namna ya kimwili. Na kuna kitu kingine hakiko sawa. Nyakati hizi unaweza kukuta mtu akigundua mtu ni mchawi, wanaanza kuanza kumteketeza. Niseme kwamba kwa mujibu wa Agano Jipya hatuna maombi ya kuwaua wachawi. Litakuwa limekushangaza kwa sababu tayari una mafundisho ya dini yaliyokuelekeza uwaue. Kwenye Agano Jipya wachawi, bila shaka mmemsoma mchawi mkubwa Simon, mchawi wa kutumia na vitabu, maana Biblia inasema vilichomwa vitabu pale. Nilifanya mahesabu kwa hela za sasa hivi nikaribia vitabu vya 500,000. Alivichoma moto mchawi Simon kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8. Mchawi ni mwenye dhambi kama wenye dhambi wengine wanaomhitaji Mungu. Yaani ni mwenye dhambi kama walivyo wenye dhambi wengine. Kwa hiyo utakapokuwa umeingia kwenye maombi, mmemgundua mtu ni mchawi, mkafanya maombi ya kumuua, akisha kufa msijisifu wala msitoe ushuhuda. Mme abuse power. Yaani nguvu mmepewa. Ukishapewa kisu, maamuzi ya kutumia kukatakata nyanya na karoti ni wewe mwenyewe. Lakini ukiamua kutumia kuchoma mtu afe ni wewe mwenyewe. Zile mtapokea nguvu, tumepewa nguvu. Ukishafanya maamuzi ya kuzitumia nguvu ukaua, usizani kwamba upo kwenye kiwango kizuri cha kiroho. Umefanya abuse of power. Nimekuta mahali wanajadili kwamba nani alimuua Anania na Safira. Nikaandika pale chini, aliyemuua Anania na Safira ni Petro. Yaani huyu Mungu ambaye kwa gharama zake zote akaamua aingie ndani ya Yesu, afu awapatanisha wanadamu na yeye kwa nafsi yake kwa kupitia mauti ya msalabani. Huyu Mungu hana swala eti kwa sababu umeiba sadaka kidogo ni kukua tu. Ni kukua tu. Hayo mambo Mungu hafanyi. Anania na Safira waliuliwa na Petro. Petro angeweza kutumia nguvu zake kuwaponya. Anakuja na mke wake anambana, hivi ndio mlifanya hivi, anaenda kumweka kwenye mtego wa kuanguka. Tazama, kwa hiyo nguvu zilikuwa ndani ya Petro, aliziruhusu nguvu zake, nguvu za Mungu ndani yake, zile nguvu zitendazo kazi ndani yake, aliziruhusu kuwa, hakuziruhusu kuponya. Kwa hiyo hata wewe ukipiga maombi usiku kwamba yule anayelogaloga nasikia anapita pita usiku na achilia uweza afe, natuma malaika wampige afe, ukiamka ukasikia msiba, usitoe ushuhuda mkubwa sana. Hayo mambo sio ya standard ya Agano Jipya. Na hatuna lungu wala usikae ukaanza kunukuu msimwache mwanamke mchawi aishi. Hayo mambo sio ya viwango vyake. Hatushughuliki na wao kwa njia ya kuwaua. Labda kama Mungu atawaonyesha kwa namna nyingine, maana Mungu anaijua miisho tangu mwanzo, Isaya 42:9. Na Isaya 46:10. Labda Mungu kama alete ufunuo mwingine, lakini hatuyafanyi hayo kwa sababu kwenye Agano Jipya sisi tuliozaliwa na Mungu hawana cha kutufanya. Yaani hamna mtu ambaye yuko ndani ya ufalme anayenenda nuruni ambaye akitegeshewa tegeshewa vidawa hivi akavikanyaga eti anapata madhara. Hilo alipo, na ndio maana tumenyang'anywa lungu la kutumia kuwaua, kuwaua, kuwaua. Ni kwa sababu tuko mahali pengine. Sasa leo somo letu linasema ujifunze afu ujizoeze. Jifunze afu ujizoeze. Roho zetu zina uwezo wa kufundishwa na zikajizoeza. Mimi ninasikia raha kwa sababu roho ukishaizoeza roho ikifika mahali hairudishwi nyuma tena, inakuwa inaanza kuoperate, inatenda kazi kwenye kile kiwango cha mafunzo ulichokipa, uliotoa kwenye roho yako. Nimezungumza mwanzoni kidogo kwamba roho ndiye anayezitia nguvu roho.
Mungu aliumba roho zenye viwango tofauti tofauti kiuweza. Katika kitabu cha Luka 1:80 na Luka 2:40 utasikia swala kuongezeka nguvu rohoni. Sasa kwenye somo langu moja kuhusu roho za wanadamu nilifafanua aina za roho fulani fulani za mbinguni, na hizi roho zinatofautiana uweza. Zinatofautiana uweza. Nikazungumza kuhusiana na maserafi, nikazungumza kuhusiana na makerubi, nikazungumza kuhusiana na viumbe vya mbinguni wanaitwa ophanim, the wheels, magurudumu, na nikazungumza kuhusiana na malaika. Mbinguni hakuna malaika tu. Neno malaika, malakim, manake messengers, wajumbe. Kuna viumbe ambao sio wajumbe, wako rank ya juu sana. Na hapo sasa ninaomba nizungumze mambo kadhaa. Kiasi cha kwa roho ya mwanadamu, kiasi chake cha ile firmament, lile anga lake limefunguka kiasi gani, lina determine kumpa huyu mtu rank, cheo au ngazi ya kiroho. Uwezo wake huyu mtu wa kuoperate, kutenda kazi ndani ya lile anga lake la kiroho, linamfanya mtu huyu awe na kimo cha cheo fulani kule rohoni. Yesu Kristo kuna kiwango alikuwa nacho la anga lake la kiroho kufunguka, na kwa sababu hiyo alikuwa na kimo cha cheo kikubwa sana. Kimo cha cheo cha Yesu Kristo kilikuwa kiko juu sana kuliko nabii yeyote aliyewahi kutokea, kuliko mtume yeyote aliyepata kuishi. Yesu Kristo namna alikuwa ana operate kwenye lile anga lake la kiroho ni namna ya juu sana. Na ndio maana sisi tunapewa wito kwenye Waefeso 4 kwamba tukue mpaka tufike kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Anazungumza suala la ranks. Ulimwengu wa roho umejaa ranks, ngazi, unavyo vyeo. Lakini unafikaje huko? Itategemeana na roho yako, umeitrain mafunzo kiasi gani na umeizoeza kwa kiasi gani. Namna umezoeza, namna umetrain inategemeana sana. Hiyo ni vitu vinavyotegemea kukupa rank kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa ona hapa, kuna maserafi. Maserafi wao wameumbwa moja kwa moja, ni roho zimeumbwa, zina daraja la kwao. The hierarchical system, ile hierarchy ya kimbingu, hakuna viumbe tumetajwa vingine vinazidi maserafi. Wao wako juu zaidi. Chini ya maserafi, roho zinazowafuatia ni roho za makerubi. Na chini ya makerubi kuna roho nyingine zinaitwa magurudumu, the wheels, ofa nini kwa Kiebrania. Na chini ya hao sasa ndio unakutana na messengers, malaika. Ambako malaika nimewatofautisha kwa makundi kadhaa. Nimeweka karibia kwenye somo langu karibia makundi tisa, karibia makundi tisa ya malaika. Karibia makundi tisa ya malaika. Tukianzia na baada ya kuachana na maserafi, makerubi, wale the wheels, ophanins. Kwenye malaika nimeweka hapo kundi la malaika wakuu, archangels. Wengi wanasemaga Mikaeli ni malaika mkuu, anadhani yuko peke yake. Kwa mujibu wa kitabu cha Danieli, malaika Mikaeli ametajwa mmoja wa wakuu. Danieli 10:13, Gabrieli akamwambia Danieli kwamba Mikaeli mmoja wa wakuu wasimamao mbele amekuja kunisaidia. Kwa hiyo archangels ni ngazi fulani na wapo kadhaa. Nimetaja hapa kwenye somo langu karibia wako kama saba: Anaeli, Gabriel, Mikaeli, Rafaeli, Zakarieli, Samaeli, Orifiel. Hayo tutajifunza kwenye somo jingine. Lakini kwenye kundi la malaika kuna level nyingine tena, wametajwa majeshi ya malaika, armies. Na kwenye kundi tena la malaika wako malaika wa mbingu, walinzi wa mbingu, watchers of heaven. Kuna malaika wanaitwa malaika wakuu wa miji, princes. Wote hao na maandiko yao hatutayangalia sasa hivi kwa sababu somo hili halijajikita huko. Na kuna malaika wengine, malaika walinzi au walezi wa watu, guardian angels. Hao wote wamefafanuliwa kwa kina kwenye maandiko. Na baada ya kuangalia hao makundi yote, Tunalo kundi jingine la malaika, nimeweka kama malaika waasi. Kuna malaika waasi na kuna mapepo na majini. Sasa ili tuanze kuona namna ambavyo unaweza ukautrain mwili na kuuzoeza, uanze kujua mbinu za kujifunza na kuizoeza nafsi yako na kuifunza na kuizoeza roho yako. Tutaenda kwenye kipande cha pili ambacho ni cha vitendo zaidi, kiko more practical, cha kivitendo zaidi, na itakusaidia ndugu mtazamaji. Kuna namna ambavyo utaanza kukuta roho yako, nafsi na mwili wako, kuna namna ina operate kule rohoni, inatenda kazi kwa namna ambapo itakuwa rahisi sana kwako kuzijua na kuzielewa njia ambazo Mungu anasema na wewe. Miongoni mwa faida unazoweza kuzipata, mimi binafsi, maana kila mmoja anapaswa apambane kwa namna yake, kila mtu afanye bidii, badala ya kuwa busy na religious debates, ukawa busy na mabishano ya kidini. Bora uwe na muda wako mwingi wa kujifunza hizi siri, uanze kujifunza kuitrain roho yako, kuifunza nafsi yako, kufundisha mwili wako, ili uanze sasa kujizoeza kujua njia ambazo Mungu anasema na wewe. Na utaanza kusikia namna raha, namna utakuwa una operate. Kuna wakati ambako mwili, Biblia inasema kwenye Zaburi, mwili na moyo wangu vinaweza vikazimia. Kumbe kuna wakati your heart, your body may fail, lakini kuna kitu kingine kinaweza kikatiwa nguvu kuvisaidia hivi vilivyoshindwa. Mwezi wa kwanza kuna siku majira kama ya saa 6 usiku nimerudi chumbani kwenda kupumzika. Nilikuwa Dar es Salaam, mahali ambako nilikuwepo kuna kitanda cha juu na cha chini. Nikiwa nimeingia kupumzika, nikasikia mwenzangu aliyepo juu ni kama kuna namna anapata shida na suffocate. Sasa ninajua aina ya hiyo ya suffocation inakuja kama mtu amepata uvamizi, kuna spiritual attack imetokea. Nikaomba kawaida tu, nikajipumzisha. Ndani ya dakika kama 16, maana niliangalia niliamka. Yaani nadhani nilipumzika ndani ya dakika 16 tu. Kwenye huo muda, rohoni ni muda mwingi mno. Kulitokea sasa uvamizi ulikuja na nguvu kubwa. Kumbe eneo limekwisha kuvamiwa. Nimeingia mimi nikasikia, nikazani nisali kidogo nipumzike. Ule uvamizi ukaja kwangu mimi, ukaja kwa nguvu kubwa. Sasa nikaona ninajaribu kuamka, sijaweza. Nikaanza kunena kwa lugha mpya. Nikawa ninanena kwa lugha mpya kutokea ndani. Muda ninanena ninaona matokeo ni madogo. Ninajigundua kwamba ninazungumza kwa lugha mpya, ila nagundua kwamba matokeo ni madogo. Nilipoendelea, nikajiona mimi Prosper, Mwalimu Pro ambaye nipo kitandani, nikamuona mwingine kama mimi anaomba akiwa anatembea nje ya kitanda. Sasa huyu wa sasa hivi ni roho iliyofundishwa, is a trained spirit. Roho yangu kuna mafunzo ya kiroho nimeipa na nishaizoeza kwamba muda ikitokea mwili haijawezekana, kwa nafsi yangu haijawezekana, basi roho inakuwa tena kama land of last resort. Kuna mahali ambako mwili umeshindwa, nafsi imeshindwa, ila roho iliyofundishwa ikazoezwa inafanya kitu cha ziada. Kwa hiyo muda ninahangaika kunena kwa lugha, muda ninahangaika kunena kwa lugha na ninaona matokeo ni madogo, ila zile nguvu naziona zimenikamata, matokeo ninayoona ni madogo. Kuna watu wanazuia watu wasizungumze kwa lugha mpya, watatafuta na viandiko, effects, athari za mafundisho yenye shida shida hayo. Kama umemwamini Yesu hauwezi kukosa kwenda mbinguni, ila tu yatakufanya ushindwe kuoperate kwenye kiwango kizuri cha kiroho. Nikupe ukweli wa wazi. Kama kwenu walikwambia hayo mambo acha wewe Pentecost usilete, wakasema kunena kwa lugha sio Pentecost, kwa maana ya dhehebu, ni kwa ajili ya waaminio. Popote ulipo unamwamini Yesu, hicho kipawa, ishara hizi zitaambatana. Marko 16:17. Kwa hiyo ukifundishwa kinyume na kweli, ukifundishwa kinyume na kweli, Unaweza usikose mbinguni, kwa sababu mbinguni kigezo cha kurithi ule uzima ni kuwa tuna kumwamini tu mwana pekee wa Mungu Yesu Kristo. Umemwamini Yesu Kristo, unao uzima tayari. Lakini haya, usipopata vitu hivi vya kiroho utaishi chini ya viwango. Na kwa sababu hiyo utakapofika kule mwishoni ukaangalia, utaona ulikuwa umefanya kazi ndogo, uliishi chini kabisa ya viwango. Sasa wakati ninanena kwa lugha mpya hapa sasa kuna ushirikiano wa nafsi yangu, wa mwili wangu na akili. Lakini muda nanena kwa lugha nikaona Prosper mwingine anatembea pembezoni mwa kitanda. Huyu sasa anaomba, huyu sasa anaomba, anaomba akiwa ana nguvu kubwa zaidi. Yaani na mimi nimekaa pale nagundua kwamba sasa ushindi unakuja. Sasa nikwambie siri moja. Mwanadamu unayemwona huku nje huyu hili ni likopo linaendeshwa na mtu mwenyewe halisi yuko kule ndani. Ndio maana nikiwa nimelala pale, nilipoangalia pembeni mwa kitanda, nilijiona mimi mwenyewe, lakini huyu wa pili ana nguvu unstoppable, nguvu zisizozuilika. Means nimeshindwa kwa mwili na kwa nafsi yangu, I have failed, nimeshindwa. Lakini nilimuona Prosper roho anatembea, anaomba. Aliomba, haikuchukua hata dakika 3, sekunde chache, nikaona nguvu zile nimezishinda. Na usiku wote ukawa ni wa amani na shwari kuu, kwa sababu roho ile iliyoomba imefundishwa. Roho imefundishwa. Ninakuomba usikose session ya pili ya somo hili ili uweze kujifunza siri za kina sana za kiroho, na Mungu atakusaidia kwa kupitia somo hili. Nafsi, roho na mwili wako vitafundishika, vitazoezwa, utaanza kutembea kwa viwango ambavyo wana wa Mungu kwa Agano Jipya walikusudiwa. Mungu akubariki sana.